Kwa kipindi cha wiki moja sasa, mafuta ya petroli yamekuwa bidhaa adimu, jambo ambalo limekuwa pigo kwa Wakenya ambao tayari wanakabiliwa na kipindi kigumu cha uchumi. Msongamano wa magari ndio taswira kamili kwenye vituo tofauti vya mafuta humu nchini. Vituo vilivyo na mafuta vikiwaekea wahudumu wa magari na waendeshaji bodaboda mgao wa mafuta. Mjini Siaya na Bondo, wahudumu wa bodaboda wakilalama kuwa hawajaweza kufanya kazi kwa kukosa mafuta, wakitoa wito kwa serikali kutoa suluhu mwafaka kwa wananchi.
Sasa hii mambo ya mafuta inatusumbua sana hapa Siaya. Tunaomba serikali waone vile watu wanasaidika na mafuta. Juu mafuta kama hakuna, hakuna kila kitu. Na uchumi ya Kenya, uchumi ya nchi yote ni mafuta petroli, mafuta taa na mafuta ya diesel. So serikali haiwezi katuambia hawakukuwa wamejipanga. Serikali lazima wawe wamejipanga kulinda wananchi. Juu sasa tumekosa mafuta, shughuli zote zimesimama hapa Siaya juu kukosa mafuta taa, mafuta petroli na diesel. So serikali hawezi katuambia vita ya Russia na Ukraine imefika mpaka Kenya, na nchi ni nyingi yenye inatoa mafuta na Kenya ilipata mafuta. Watuambie mafuta yenye ilipatikana Kenya ilienda wapi?
Aidha, nauli imeongezeka hadi karibu gharama mara mbili ya hapo awali kufuatia uhaba huu, wananchi wakilazimika kulipa zaidi kutumia usafiri wa umma. Na sasa huenda Wakenya wakaendelea kugharamikia zaidi iwapo serikali na kampuni za kuuza mafuta hazitaafikiana.